بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya durus za sira tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia maarakatu Mu'tah, na hivi vita kama wanavyotaja wanaovyuoni wa siyar tarikh ndiyo vita vikubwa walivyopigana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum katika maisha yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idadi ya jeshi la masahaba waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi ilikuwa ni 3,000, wakati idadi ya Waroma ilikuwa ni 200,000, yani watu 200,000 wakipambana na watu 3,000 peke yake. Na bila shaka hivi ni vita vikubwa sana walivyopambana masahaba dhidi ya Waroma. Na tulitaja kuwa matokeo ya vita vya Mu'tah ni kuwa waliuawa katika masahaba 12 peke yake, na tukawataja kwa majina yao. Amma Roman falam yu'raf adadu qatlahum, ama waliouawa katika Waroma haikujulikana idadi yao, ingawa ukiangalia tafsil ya ma'rakatu Mu'tah yadullu ala kathratihim, yaonyesha kuwa ni wengi sana waliuawa katika Waroma. Yatosheleza kuwa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu asema, siku hiyo nilivunja panga 9 kwa mkono wangu. Nafikiri waweza kufikiria kuvunja panga 9 utakuwa umeua watu wangapi mpaka panga 9 zako zote zivunjike. Bila shaka kulikuwa na kazi kubwa pale ilipita, na sisi tulipiga mfano tu panga ambalo limetengezwa kwa ajili ya vita, si panga la mchezo mchezo. Yani bimaana hata lile panga unalokata nyama ya mbuzi na mifupa halifiki kiwango cha upanga uliotengezwa kwa ajili ya vita. Wewe chukua ule upanga ukata nyama za mbuzi ule, kisha uchukue jiwe, usichukue nyama, chukua jiwe, anenda kalivunje. Utapiga mchana mzima ya uvunji, ule upanga utabaki vile vile, chuma sio? Sasa tasawar, sahaba Khalid ibn Walid asema nimevunja panga 9 katika hivi vita. Yani kila nikishika panga nalivunja, nikishika lingine navunja 9. Atakuwa ameua watu wangapi katika Waroma? Sasa tafasil za ghazwatu Mu'tah au ma'rakatu Mu'tah zatuonyesha kuwa kuna wengi sana waliuawa katika Waroma, tukipima na masahaba 12 peke yake waliuawa, ambao kima ya jeshi lake ilikuwa ni watu 3,000 peke yake, wakipambana na watu 200,000. Wallahi hadha shay la yutasawwar. Yani katika akili hivi ukifikiria waweza kusema haiwezekani. Vipi watu 3,000 wapambana na watu 200,000? Si vita vya bunduki bana, vita vya mapanga. Yani bimaana zile safu mbili zitaingiliana namna hii, na watu wakapambana na wakatoka wakiwa wameuawa 12 peke yake. Sasa leo mwanzo tutazungumzia athari ya maarakatu Mu'ta, kisha biidhnillahi taala tuzungumzie vita ambavyo havikuenezwa au havikuelezwa kwa kirefu sana, sababu hakukutokea vita ambavyo ni vya kutajwa. Sariyatu dhati salasil ambayo tutaizungumzia insha Allah taala. Tukizungumzia mwanzo athara ya ma'rakatu Mu'ta, yani baada ya vile vita kulikuwa na athari gani? هذه المعركة وإن لم يحصل أو يحصل المسلمون بها على الثأر الذي عانوا مرارتها لأجله، لكنها كانت كبيرة الأثر لسمعة المسلمين. Pamoja na kuwa vita vya Mu'ta Waislamu hawakupata yale malengo waliokuwa wameyalenga ya kulipa kisasi cha yule aliyetumwa na barua wakamuua wa Roma. Ametumwa na barua kwenda kwao wakamchinja sahaba. Kwa hivyo hivi vita ilikuwa ni kwenda kulipa kisasi cha huyu sahaba aliyeuawa. Lakini ni kama yale malengo ukitizama utakuta kuwa wamekwenda wakarudi, hawakupata kikamilifu, isipokuwa vita hivi vilikuwa na athari kubwa katika sifa nzuri ya Waislamu. Innaha alqat al-araba kullaha fi ad-dahshati wal-hayra. Ma'arakatu Mu'ta, hivi vita viliwafanya makabila yote ya Waarabu wachanganyikiwe na kushangazwa sana na ushujaa waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanat ar-Rumanu akbara wa a'zama quwwatin ala wajhi al-ardh. Tukitaja wa Roma wakati ule ni kama kusema lugha ya leo super power. Yani ilikuwa ulimwengu mzima hakuna empire ambayo ilikuwa yashinda mfano wa Roma. Wakishindana wao na Furs, lakini ilikuwa ni daula kubwa iliyo na nguvu na kutambulika ulimwenguni. Na Waarabu wote walikuwa wakidhania kuwa yoyote katika Waarabu atakayejaribu kupigana na Waroma ni kama amekwenda kutafuta mauti yake arudi. Kama atarudi salama basi bahati yake, lakini kule nkwenda kutafuta kifo. Lakini masahaba wakaweza kupambana na hawa watu. Fakana liqa hadha aljaysh as-saghir 3000 muqatil مع ذلك الجيش الضخم العرمرم الكبير 100,000 مقاتل، ثم الرجوع عن الغزو من غير أن تلحق به خسارة تذكر، كان كل ذلك من عجائب الدهر. Kule kutoka watu 3,000, jeshi dogo, kwenda kupambana na wimbi la jeshi la watu 200,000, kisha warudi, iwe ile hasara iliyopatikana si kitu cha kutajwa. Watu 12 peke yake wameuawa katika watu 3,000 wakipambana na 200,000. Bila shaka ilikuwa ni katika ajaib ad-dahr, mambo ya ajabu sana. Na kila mtu akitaja hivi vita, wallahi wakati mwingine anaweza kusema ni yani ni kitu khayali, labda mtu ya imagine yaweza kutokea kama hivi, lakini ni kweli. Na masahaba si katika vita hivi tu, kuna vita vingi ambavyo ukitajiwa waweza kushangazwa ukasema labda ni mambo watu wa imagine kisha wasema, lakini kumbe yametokea kweli.
Qaumun ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi. Hebu mpige mfano mwingine tushangae na masahaba walivyokuwa, kisha tuende mbele hapa. Kuna vita vyaitwa Ghazwatu Dhati al-Uyun. Katika tarehe ukisoma masahaba katika vita walipigana baada ya Mtume sallam, kuna vita vyaitwa Ghazwatu Dhati al-Uyun. Kwa nini imeitwa Ghazwatu Dhati al-Uyun? Walipangana masahaba 1000 katika laini moja kwenye hivi vita, kisha kila mmoja akashika mshale na uta wake. Wakasema leo kila mmoja apige shuti moja atoe jicho la kafiri. Sote hivi. Wote wakarusha, kila mmoja akamdunga jicho moja kafiri. Watu 1000. Hakuna aliyekosea. Jicho peke yake, si ati jicho. Vikaitwa vita Dhati al-Uyun. Siku hiyo ni kutoboa macho tu peke yake. Awe nenda ka practice wewe, alafu nenda kapigeni kama mtaweza nyinyi. Sasa takhayal, unajua ukitajiwa vita kama hivyo waweza kusema hii yawezekana vipi? Lakini yalifanyika haya. Yalifanyika haya na makubwa kuliko haya. Na nyote makumbuka tulizungumzia kuhusu Salama ibn Akwa radhiyallahu anhu, akimbia ashinda farasi kwa mbio. Na nilisema hapa kama hii, yani hiki kisa cha Salama ibn Akwa hakikutajwa katika Bukhari na Muslim, pengine wengine wangelikuwa na shaka, binadamu gani? Ni kweli binadamu aliishi katika ardhi hii, akimbia afukuza kikosi cha makafiri juu ya farasi, yeye akiwa kwa miguu. Sasa hilo halishangazi la kukimbia, kisha utupe na mshale huku yukimbia, huku yuwadunga kwa mishale yuwakimbia, na wao wako juu ya farasi. Kwa hivyo kuna mifano mingi katika tarehe ya masahaba ambao wameyafanya mpaka leo ni dahsha na ni ajaib ad-dahr, ni mambo ambayo ya ajabu, lakini imani ikiwa katika moyo wa mtu hufanya mambo ya ajabu kama haya. Kwa hivyo hili jambo la wao kwenda na kurudi bila ya hasara kubwa, yuakidu anna almuslimin min tirazin akhar ghair ma alifathu alarabu wa arafathu. Wale Waarabu wengine ambao walikuwa hawajasilimu wakajua kuwa hawa ni watu wa aina nyingine tofauti na vile sisi tulikuwa tumezoea watu. Wa annahum muayyaduna wa mansuruna min indillah, na kuwa hawa watu hawapigani tu kwa silaha na idadi, hawa wana nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna sahibahum rasulullah haqqan, na kuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume wa kweli. Haiwezekani kuwa hivi isipokuwa yule ni mtume wa kweli. Na kwa sababu hiyo ikasababisha baada ya vita hivi makabila mengi katika makabila ya Waarabu kusilimu bila hata ya da'wa, kwa athari tu ya maarakat Mu'tah. Aslamat Banu Sulaim wa Ashja' wa Ghatafan wa Dhabiyan wa Fazara wa ghayruha. Haya makabila yalisilimu kabila nzima nzima, si mmoja mmoja, wote walisilimu. Haya makabila tuliotaja wote walisilimu baada ya masahaba kurudi salama kutoka katika vita vya Mu'tah. Kwa tunaona kuwa hivi vita vilikuwa na athari nzuri sana kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tuweza kusema kwa serikali ya Kiislamu ambayo ndiyo ilikuwa katika mwanzo wake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kanat hadhihi al-ma'raka bidayatu al-liqa' ad-dami ma'a ar-Ruman. Hivi vita ndio ilikuwa ni vita vya kuanza mapambano ya kivita na Waroma baina ya wao na Waislamu. Kwa hivyo ikawa ni tamhidan lifutuhi albuldan arrumaniya. Mpaka wale wa Roma walikuwa wakati mwingine akituma sahaba na barua katika vita vitakavyokuja baadaye, walikuwa wakiwaambia wale, sisi tulikuwa tuwajua nyinyi kuwa ni watu maskini sana, wala hamtajiki katika huu ulimwengu, yani akusudia Waarabu, kwa sababu walikuwa si kitu kimoja.
Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah, katika mojawapo wa vita aliyopambana na Roma baada ya Mtume sallama kuondoka, zile futuhat, walipeleka barua kwa kiongozi wa Roma wa wakati huo. Kiongozi akajibu kwa majawabu ya madharau sana, kuwa ikiwa ni njaa tutawalika tuwalishe, mkimaliza kula mwende zenu kwenu. Ikiwa ni pesa mwataka semeni mko ngapi hapo, tutawapa pesa muondoke mwende zenu. Yani kama nyinyi watu wandaandaa mmekuja kutafuta nini huku kwetu? Ikiwa ni ndaa na kiu ya wasumbua tuambieni tu. Yani kama maneno ya madharau. Jawabu, na nikimaliza hilo jawabu nitaingia katika ghazwa Dhat Salasil au sariyatu Dhat Salasil. Khalid ibn Walid akasema ni kweli sisi tuna njaa na kiu sana, kiu ndio tusumbua zaidi, lakini kiu yetu haitimii mpaka tunywe damu za Waroma. Tukinywa damu zenu ndio kiu yetu itaondoka. Yani wewe watudharau sisi, sisi maji yetu ni damu zenu. Kwa hivyo tumekuja hapa, sio wataka vita. Utaona vile vita vinavyopigana. Na walillahi alhamdu wal minna, katika mapambano yote yaliyofuata Allah subhanahu wa ta'ala aliwanusuru masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaweza kuutawala ulimwengu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardhah alikuwa akitajwa mbele ya Kisra na Kaisar wakitetemeka juu ya arshi zao, na ndiyo pale akatumwa na barua yule mtume wa Kisra, mtume na kusudia aliyepewa barua kwenda kumpelekea Umar wakati wa khilafa ya Umar. Ikawa atafutwa Umar haonekani pale alipo, na ni kisa maarufu. Hivi mtu aweza kuja kwa khalifa ambaye atajwa ulimwengu mzima, aulize yuko wapi, ambiwe hatujui yuko wapi, tafute tafute tu, nafikiri amekwenda sokoni, ampita na hapa sasa hivi, mara huyu mwambia yuko pale, mwisho amuona amelala chini ya mti. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, hana kasri, hana watu wa kumlinda, hana chochote, amechukua viatu vyake ameviweka kwenye kichwa chake, amelala chini ya kivuli cha mti. Huyu ndio Khalifa Umar. Huyu ndiye huyu hapa, yule pale, nenda kampe barua. Akazungumza yale maneno ambayo yamebakia, na mashia haya maneno hawayapendi kweli, kwa sababu yatoka kwa Mfursi. Haya maneno amezungumza Mfursi, Persian, na wao wana chuki mbaya dhidi ya masahaba Mtume sallam. Akasema, hakamta fa'adalta faaminta fanimta, umehukumu ukafanya uadilifu katika hukumu yako, ndio maana ukawa na amani, ukaweza kulala peke yako hapa, hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipodungwa visu akiwa yusalisha salatu alfajri, aliuliza, nataka kujua aliyemdunga kisu nani? Akaambiwa rajulun majusiyun, ni mtu mmajusi. Akasema alhamdulillah, Allah hakujalia mauti yangu katika mikono ya nani? Ya Muislamu. Ningedhania kuwa ninamdhulumu, lakini maadamu ni kafiri, uadui wao wajulikana dhidi ya Waislamu. Kwa hakuuawa na Muislamu, aliuawa na mmajusi, bimaana hana chochote baina yeye na Waislamu waliokuwa chini yake. Radhiyallahu anhu wa ardha. Ghazwatu Dhati Salasil, mwaka wa 8 baada ya hijra. Arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yu'addiba ba'd al-qaba'il au ba'd qaba'il al-arab allati sharakat ar-ruman fi qitalihim lilmuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuwatia adabu makabila ya Waarabu ambao waliungana na Waroma katika kuwapiga vita Waislamu. Tulitaja kuwa Waroma chini ya Herakl walikuwa idadi yao ni 100,000, kisha wakaungana na wao Manasara katika Waarabu 100,000, wakawa wote ni 200,000. Mtume sallam ana habari za wale Waarabu walioungana na Waroma 100,000.
Kwa hivyo akataka kuwatia adabu kabila baada ya kabila lingine walioungana na wao. Kwa hiyo watafuatwa mmoja mmoja baada ya maarakatu Mu'ta. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kufanya hivyo kwa malengo hayo. فعقد النبي صلى الله عليه وسلم لعمرو بن العاص لواء أبيض وجعل معه راية سوداء. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu akiwa amebeba bendera. Kuna bendera na ile bana. Bendera ile ikawa ni nyeupe na ile bana yao, ile alama yao ni nyeusi. وبعثه في 300 من سرات المهاجرين والأنصار. Mtume sallama akamtuma na kikosi cha watu 300. Lakini kikosi hiki akachagua katika wakubwa miongoni mwa muhajirin na ansar. ومعهم 30 فرسا, wakiwa na farasi 30. وأمره بأن يستعين بمن مر به من قبائل بلا وعذرا وبلقين وهي قبائل عربية على الطريق. Akamwambia ukiwa wapita njiani kuna haya makabila aliyotaja, chukua msaada kwao, yani unganeni na wao mwende pamoja. Na kuna sababu ya Mtume sallama kumtuma Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, kwa sababu mama yake babake kabila lake ni katika wale watu ambao atapita kwao kule. Sasa wakimuona huyu, na Waarabu walikuwa na ule ukabila kuwa huyu ni kabila yetu au mama yake au nyanya yake ni katika kabila yetu, watamnusuru moja kwa moja mahama kana. Kwa hivyo Mtume sallama akamchagua Amr ibn al-As kwa malengo hayo, kwa sababu upande wa mama yake babake kabila yake yatoka upande ule. Kwa hivyo akawa akitaka msaada wowote wale bwana watakuwa tayari kumsaidia. Kwa hikma hiyo Mtume sallam akamtuma Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda. Fasara al-layl wa kamana an-nahar, akawa yuwatembea usiku, kifika mchana wapumzika, hakuna haraka yoyote mchana, kwa sababu wakipita mchana wataonekana kuwa kuna jeshi la pita. Kwa hivyo usiku ndio watembea, ikifika mchana wapumzika. Falamma qaruba min alqaumi balaghahu anna lahum jam'an kathiran, alipokaribia kwa hawa mabwana akapata habari kuwa wamekusanyika na jeshi kubwa sana. Faba'atha Rafi' ibn Mukayth radhiyallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yastamiddahu, akatumana barua kwa Mtume sallam alete wengine katika wanajeshi ili waungane waende wakapambane. فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة في 200 عامر بن الجراح رضي الله عنه وأرضاه. Na huyu ni kiumbe mwingine kwa vita, Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa arḍah. Abu Ubaida ndiye alimuua kama sikukosea baba yake katika vita vya Badr. Huyu sahaba alipambana na babake akiwa mushrik katika vita, lakini si nje, katika vita akamkata kichwa babake ndani ya vita vya Badr. Subhanallah, watu wakaanza, vipi, itakuwaje baba yako? Mtoto Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa katika safu ya jeshi la washirikina, wakati baba yake Abu Bakr Siddiq yuko upande wa Waislamu. Baada ya kusilimu, mwambia baba yake, wajua katika vita vya Badr nilikuwa nakukimbia wewe, sitaki kukutana na wewe. Amwambia, mimi nilikuwa nakutafuta sana, ningekupata ningekukata mimi kichwa. Baba yake mtoto amwambia hivyo, mimi nilikuwa nakutafuta. Wakati mtoto amwambia, mimi nilikuwa nakukimbia. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum. Ikamunga mkono nani? Abu Ubaida Amir bin Jarrah radhiyallahu anhu arda. Lakini hapa ieleweke, usimfuate babako kwenye amani ukamkata kichwa, haifai kabisa. Hapa tuzungumzia katika safu ya nini? Ya yuko vitani pale na yuko katika safu ya washirikina au Waislamu, katika hali kama hii. Na ndio maana Umar Khattab radhiyallahu anhu arda, baada ya vita vya Badr, tulizungumza hapa kule nyuma Kuwa Mtume salama alitaka rai wale matekwa wafanywe nini. Abu Bakr Siddiq akatoa rai yake. Rai ya Umar ilikuwa hivi: kila mmoja hapa ana jamaa yake pale katika wale walioshikwa. Yani kuna mtu kabila lake, ima ni mjomba yake, ima ni ami yake, ima nani. Kila mtu akate kichwa jamaa yake. Kila mtu hapa amkate kichwa jamaa yake. Ikiwa ni ami yako ametekwa, anjo huyo ami yako kate kichwa. Haya, kwenda. Wewe ndugu yangu, wewe njoo hapa, kata kichwa. Mtu aweza kuona roho ngumu ya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaunga mkono rai ya Umar radhiallahu anhu, ingawa ilikuwa tayari washatoa hukumu kuwa watachukua nini, fidia. Allah subhanahu wa ta'ala sema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardh turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Na Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallam, fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Kata mpaka wengine wafikirie kupigana nyinyi tena. Fa idha laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. Na katika aya nyingine fadharba ar-riqabi hatta idha athqantumuhum fashuddu al-wathaq. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni katika vita sahihi. Simfuate jirani yako kusema ukafiri, wacha nimkate kichwa. Hii mambo ya kikhawarij khawarij. Lakini fa idha azama al-amr, ikiwa sasa ni vita vya kikweli, jihad sahih katika masala haya, hivi ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana sijui? Si ugaidi. Sisi tuzungumzia vita sahih ambavyo vimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kile wanachokifanya makhawarij sivyo kabisa. Wao waweza kuchinja Muislamu haswa. Kuna klipu moja na shangaa, jamaa walikuwa wakiisambaza kitambo, eti waonyesha wao mashujaa wachinja watu. Vipi wajua wachinjwa? Ah, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, kisha wamchinja. Hao wazima. Hebu fikiria, mtu ambiwa aseme la ilaha illallah kisha iwe sasa wewe wamchinja baada ya kuwa ametamka la ilaha illallah, kisha sema hawa ni wale wanafiki wale. Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Mtume sana amwambia Usama, umemuua baada ya kuwa ametamka la ilaha illa Allah. Amwambia Rasulullah, amesema vile kwa sababu yuogopa. Qala ashaqaqta an sadrihi, umempasua kifua chake ukajua amesema kwa ajili ya kuogopa. Mtu atamtena mwambia tamka la ilaha illallah kisha umchinja. La ilaha, huu ndio ukhawarij haswa, mbali kabisa na vile vita alivyopigana Mtume sallam na masahaba wake. Mtume sallam akamtuma Abu Ubaida, chini yake 200 katika wanajeshi. Wa'aqada lahu al-liwa wa ba'atha ma'ahu Aba Bakr wa Umar. Chini ya Abu Ubaida katika masahaba wakubwa walioko Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab radiyallahu anhum ajma'in. وأمرهم أن يلحقوا بعمرو بن العاص وأن يكونوا جميعا ولا يختلفوا. Akawaamrisha waende kwa Amr ibn al-As wawe kitu kimoja wasikhtalifiane. Falamma lahiqa Abu Ubaida bi'Amr al-As ikhtalafa fi al-imama. Walipokutana ikaingia wakati wa sala. Abu Ubaida atakaye kuswalisha kwa sababu yeye ndio amir aliyetumwa na wale watu 200. Na Amr ibn al-As yeye ndio ametumwa mwanzo na watu 300, kila mmoja aona yeye afaa kuswalisha. Faqala Amr ana alqa'id wa anta ji'ta madadan, mimi ndiyo amir wa jeshi hili, nyinyi mmekuja kwa ajili ya kutia nguvu. Faqala Abu Ubaida kama taqul, hivyo unavyotaka wewe mimi niko sawa. La in asaitani la uti'annak, ikiwa wewe waona kuwa mimi sifai kuwa hapa basi mimi nitakutii wewe. Sababu Mtume sana ametuamrisha tusifanye nini? Tusikhtalifiane. Wote wakawa chini ya sahaba Amr ibn As radhiyallahu anhu, fakana huwa alqaid, akawa yeye ndiye kiongozi na amiri jeshi wa hiki kikosi. Fadakhala Amr bilada Qudaa, Amr al-As akaingia katika nchi au sehemu ya kabila la Qudaa. Fadawakhaha, akatia kisunzi ile nchi nzima, na hawa watu 500, 600, 700 hivi tu.
Akatia kisunzi ile nchi nzima akaizunguka pale, hatta ata aqsa biladihi, mpaka mwisho wa sehemu yao pale amefika. Walaqiya jam'an faqama alaihim bisilahi fatafarraqu, akakutana kundi katika wao, waliposimama kwa silaha wale jamaa wakakimbia. Kwa vita vya Dhatu Salasil makafiri wote walikimbia, hawakubaki. Waraja'u biduni qital, kwa kuwa ameingia namna ile na nguvu nini, wakaogopa wakakimbia. Fawada'u shay'an min alhayba fi qulubi alkuffar. Kwa hivyo malengo ya ghazwatu dhati salasil au sariyatu dhati salasil ilikuwa ni kwenda kutia hofu na kuwatia adabu yale makabila ya Waarabu ambao waliungana na Waroma dhidi ya Mtume SAW sallam na masahaba wake. Na mtu aweza kusema dhatu salasil, je, kulitumiwa silisili pale? Mbona imeitwa dhatu salasil? Ama watu walikuwa wamebeba silaha za silisili? Ni mahali kuitwa salsal ambapo walishukia masahaba wa Mtume sallam katika kambi yao walishukia, ndio ikaitwa dhatu as-salasil. Na hapa kulitokea tukio ambalo lilimchekesha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda alikuwa ndio amiri jeshi katika hiki kikosi. Sasa ye mwenyewe aeleze hiki kisa, sema ihtalamtu fi laylatin barida fi ghazwati dhati salasil, niliota katika usiku wenye baridi katika vita vya dhat as-salasil. Na ukiota watakikana uoge janaba. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Qala fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlika, nikaogopea nikioga hapa yale maji vile ni baridi naweza kuangamia mimi. Fatayammamtu, nikatayammam. Thumma sallaitu bi ashabi subha, kisha nikawaswalisha wenzangu salatu alfajri. Na wenzake walikuwa wajue hizo habari kuwa huyu bwana ametayammum wakati alikuwa na janaba. Fadhakaru dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaenda kumlalamikia Mtume sallam, ya Rasulullah, huyu bwana aliswalisha akiwa na janaba alafu akaswalisha kwa kutayammum. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya Amr, sallaita bi ashabika wa anta junub, umewaswalisha wenzako ukiwa na janaba. Qala fa akhbartuhu billadhi mana'ani min al-ightisal, sema mimi nikamweleza Mtume sallama kwa nini mimi sikuoga nimetayammum. Wa inni sami'tu Allah ta'ala yaqul wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Mimi naisikia hii aya sema Allah msijiue bana, ya nini njiue, sintatayamam tu. Fadhahika ar-rasul sallama wa lam yaqul shay'an, Mtume sallama akacheka sana, hakumwambia kitu. Hii tukio lilitokea katika vita vya Dhat as-Salasil, na hapa ndio mwisho wa hili tukio la Dhat as-Salasil, na biidhnillahi ta'ala kile kinachofuata sasa ni fathu Makkah katika mwaka wa 8 baada ya hijra. Kinachofuata ni fathu Makkah insha Allah taala. Kuanzia kesho tutaanza kuizungumzia fathu Makkah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.